Mahakama ya Kisumu, mtazamaji, imesitisha ugawaji wa sehemu katika soko la Uhuru Business Complex hadi kesi iliyowasilishwa kusikizwa tarehe 17 mwezi huu. Kaunti ya Kisumu iliwasilisha malalamishi kotini ikitaka kuhusishwa katika ufunguzi wa soko hilo ili kuhakikisha kuwa wachuuzi halisi walioathirika na bomoabomoa mjini humo miaka miwili iliyopita wanapata sehemu sokoni. Soko la Uhuru lilijengwa mwaka uliopita kupitia ufadhili wa serikali kuu wa shilingi milioni 200 na lilitarajiwa kutoa afueni kwa wachuuzi 5,000 walioathirika na bomoabomoa ya upanuzi wa bandari ya Kisumu. Wafanyabiashara wameelezea kuridhishwa kwao na uamuzi huo, ila wanarai serikali ya kaunti kuwapa sehemu mbadala ya kufanya biashara wakisubiri kutatuliwa kwa mzozo huo wa soko.
Maana saa hii kama saa hii ni mwaka ya pili tukihangaika tu kuhangaika kuhangaika, na sijui tutaanzia wapi tumalizie wapi. Tunaomba tushughulikiwe tu, hata kama ni nafasi kidogo, kama inawezekana.
Duka yetu ilibomolewa na kanga nini wakati walikuwa wanabomoa. Sasa hatuna pahali pa kufanyia biashara. Mimi mfanya biashara miaka yote. Na zote tulibomolewa pahali pa kufanyia business, hatuna saa pahali pa kufanyia business. Tunakaa tu bure. Sasa tunaomba serikali ya Anyang' Nyong'o tupatie mahali tunaweza fanyia business.